Mtazamaji wa NEC TV, karibu katika mwendelezo wa kipindi maalum kinachoangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo la ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi eneo la Njedengwa jijini Dodoma. Kama unakumbuka, NEC TV imekuwa ikikuonyesha hali halisi ya ujenzi toka kuanza kwa msingi wa ofisi hizi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka hatua hii unayoiona sasa, ambayo inaonyesha kuendelea kwa kasi kwa ujenzi huu unaofanywa na Wakala wa Majengo nchini TBA chini ya msimamizi mshauri wa mradi ambao ni Chuo Kikuu Ardhi. Mradi huu wa ujenzi wa ofisi za NEC jijini Dodoma unahusisha ujenzi wa jengo la utawala litakalokuwa na ghorofa 8. Pia unahusisha ujenzi wa ukumbi wa kutangazia matokeo pamoja na ujenzi wa ghala la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi. Katika kipindi chetu cha leo tunaangazia ziara ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athman Kihamia ambaye amefika eneo la mradi kushuhudia maendeleo ya ujenzi wa ofisi hizi. Dr. Kihamia akiwa ameambatana na wajenzi wa mradi huu anapata fursa ya kupita katika maeneo mbalimbali yakiwemo eneo linapojengwa jengo la utawala lenye ghorofa 8, pia eneo unapojengwa ukumbi wa kutangazia matokeo na kisha eneo la maghala ya kuhifadhia vifaa vya uchaguzi. Lengo la ziara yake ni kukagua maendeleo ya mradi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Hili ni jengo la ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka jijini Dodoma. Ujenzi unaendelea vizuri, kasi sio mbaya. Na maana hata tumekuja site kwa kushtukiza, kitu tumekuta wahusika wote wapo kabisa na inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Disemba. Lakini pia nimejaribu kuongea na meneja wa mradi pamoja na mshauri. Tumeona kwamba kwa kuwa kuna majengo matatu, jengo la ofisi yenyewe ya utawala pamoja na jengo la kutangazia matokeo na bohari. Sasa lile jengo la bohari kimsingi kama linakaribia kabisa kukamilika. Sasa katika hali ya kuharakisha kuhamia Dodoma, tumeongea na tumekubaliana kimsingi kwamba waongeze nguvu kubwa pale ili likamilike kwa haraka, tuhamie pale kwenye lile jengo la bohari, watumishi wote walioko katika jengo la Posta Dar es Salaam. Hiyo itatusaidia vitu viwili. Kwanza, tutakuwa tumepunguza gharama za kukodi pale, kwa fedha pale ambayo milioni 360 inalipwa kwa mwaka, kwa nusu mwaka itakuwa milioni 180. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutakuwa tumeokoa fedha hiyo na tunaweza tukaitumia kwa shughuli zingine zinazohusiana na tume ikiwemo za maendeleo ya ujenzi na nini mbalimbali. Lakini la pili, tutakuwa tunaharakisha kuhamia Dodoma kama sehemu ya utiifu wa agizo la Mheshimiwa Rais la sisi tume kuhamia Dodoma. Kwa hiyo kimsingi ni matarajio yetu kwamba kwa mujibu wa wataalamu kwamba kufikia mwisho wa Septemba pale panaweza pakawa pamekamilika kabisa, tunaweza tukahamia kwa muda huku tukisubiri majengo mengine kukamilika na kuhamia moja kwa moja. Kwa hiyo ni washukuru na niwaombee pia kwamba wazidi kuwa na afya njema ili ujenzi huu uende kwa kasi hii hii hadi hapo ambapo tutakuwa tumehamia kwa muda. Niwaombe tu kwamba watumishi wenzangu wa tume nao wajiandae kisaikolojia kwa ile ambayo nimelizungumza la kuhamia hapa. Hilo sio la kujadiliana, hilo ndio limepita. Kwa hiyo ni kilichobaki ni utekelezaji.
Mara baada ya kuhitimisha ziara yake, Dr. Kihamia anakutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya watendaji wa TBA pamoja na meneja mradi na mwakilishi kutoka Chuo Kikuu Ardhi ambao ndio wasimamizi washauri wa mradi huu. Je, ujenzi wa mradi huo yaani TBA anauzungumziaje ujenzi wa ofisi hizo?
Naitwa Engineer Yohana Mashausi, mshauri wa mradi. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mradi wetu ni wa awamu mbili. Kwa tuko katika awamu ya kwanza ambayo package ya awamu ya kwanza ina gharimu takriban kama bilioni 11 ambayo ina involve jengo la main building office to completion.
Lakini result center litakwenda mpaka kufikia hatua ya first fix, ambayo second fix itakuwa upande wa phase 2. Lakini pia na warehouse itakuwa hivyo hivyo, kwa maana kwamba itakwenda mpaka first fix, lakini second fix itakuwa kwenye awamu ya pili. Hiyo awamu ya pili ita involve pia landscaping pamoja na second fix kwenye haya majengo mawili. Kwa hiyo kwa kifupi, mradi wetu nadhani kama ambavyo tumetembelea tumeona majengo hatua iliyofikia, nadhani tunaweza tukaendelea na taratibu zingine. Karibuni sana.
Mimi kwa jina naitwa Humphrey Kilo, ni architect by profession, ni manager kikosi cha ujenzi cha wakala. Ndio mkandarasi mkuu wa mradi huu wa majengo ya ofisi ya makao makuu ya Tume ya Uchaguzi hapa Dodoma. Kama alivyosema kiongozi wa mradi, mradi umefikia kwenye hatua hiyo ambayo kiongozi wa mradi amesema, na sisi kama wakala tumejipanga kukamilisha mradi huu kulingana na matakwa ya client wetu Tume ya Uchaguzi, na tunatarajia kukamilisha kulingana na mkataba wetu ambao tumesaini pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo kilichokuwa kinaangazia maendeleo ya ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi kupitia hapa hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.